As I told you, tutakupa process zote kabisa zinazoendelea kwamba hatua ya kwanza hadi ya mwisho. Maana kipindi tunamwacha na zoezi lake linaendelea, basi nitakuwa na mchombeza chombeza maswali mawili matatu hivi. Kama una zoom na kusogeza vitu vikiwa vinaendelea. Dada, habari yako?
Nzuri kabisa kaka.
Kabisa kabisa. Bwana, za asubuhi, bwana tumekuingilia asubuhi sana kwako.
Nzuri, karibuni.
Asante, pole na kazi.
Asante, pole pia.
Asante. Bwana, nimekuangalia muda wote hivi, unachagua ng'ombe kwa ajili ya maziwa. Hivi ni vigezo gani ambavyo huwa mnatumia kwa kujua ng'ombe ndio anafaa kwa maziwa? Nimeona pia umemvuta ndama, na vigezo gani vyotumia kwamba huyu ndio mama yake?
Kwa vigezo vifuatavyo, pia unaona unataka yani, kwa sababu si tunawakamua kila siku, lazima uwe na mazoea nao na lazima umjue huyo ana maziwa au lazima ujue kwamba huyu anampenda mwanae kiasi gani. Hivyo.
Kwa ishara za kumuonyesha kwamba anampenda mwanae kiasi gani ni zipi?
Ni kwamba ukitoa zizini kule unamleta, alafu unamuita jina lake. Kama huyu hapa anaitwa Naitu.
Naitu.
Anaitwa Naitu. Then unavyomuita jina kwamba Naitu, Naitu, njoo huku, anasikia na kwamba anamuona mtoto wake. Yeah.
Bwana, mimi nikimuita Naitu atageuka huyu?
Muite kaka.
Naitu. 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 Naona, yeah, naona anaonyesha ishara zote za kutaka kugeuka.
Yeah.
Unaona kumbe anampenda mtoto wake kiasi hiko. Kwa hiyo akimuona tu kwamba yuko sehemu fulani anamfuata.
Anamfuata. Kadri ulivyomuona kati nilivyofunga huyu ndama, nilivyomfunga hapa, nilivyomuita jina lake mara tatu mara nne, anasikia kwamba mwanangu yuko wapi. Maana alivyolia tu mlio wa kwanza, mama yake aliyemzaa anamfuata mtoto wake aliko. Japokuwa ndio tumefunga miguu kichwani kwa sababu hayani harusi, yani ukimkamua hivi itakuwa si vizuri kwa sababu ni mkali. Mkali lakini anampenda mwanae.
Bwana, kwa hiyo pia anamtambua na mumewe.
Hawezi kumtambua mume wake. Yaani jinsi ng'ombe walivyo, Mungu alivyowaumba, wameumba tofauti. Mwanae sasa hivi anaweza akakua, yani umtegemee kwamba yeye ndo kamzaa huyo mwanae. Mfano, kwa angalia huyu mkubwa huyu. Yeye ndo amemzaa huyu mweupe mkubwa. Kwa hiyo tumetofa ya yule mweupe aliyeketi hapo aliyelala.
Kwa kumbe yule ndama ana bibi.
Kwa hiyo Mungu ya kwa Mungu amewazaa, yani Mungu amewabariki hao ng'ombe, sijui tuseme, sijui tuelezaje. Yaani Mungu mwenyewe ndo anajua.
Kama huyu ana umri wa miaka mingapi sasa hivi?
Ana umri labda miaka labda 30 tukikadiria.
Huyu ng'ombe. Kwa hiyo wewe huyu ng'ombe umemkuta.
Ni mzee huyu, nimemkuta. Nikazaliwa nikamkuta, alikuwa kandama kadogo kadogo.
Kwa hiyo sasa hivi una umri gani?
Nani mimi? Nina miaka 20.
Kwa hiyo huyu ng'ombe amezaliwa tayari akiwa na miaka 10.
Yeah.
Kwa hiyo kumbe ng'ombe akiwa na miaka 10 ni ndama.
Ndama. Like kama unavyoona kule zizini ni wadogo kabisa wale ndama ambao tunawakamua.
Kwa hiyo wale wanafika miaka mpaka 10 sasa hivi. Bwana, leo nimegundua kitu kipya. Basi nilikuwa najua kwamba ng'ombe mwaka mmoja tu miwili anawezekana akawa ashakuwa ndama, ashakomaa. Vigezo gani unatumia mpaka kujua sasa hivi maziwa yanakaribia kutoka?
Ni kwamba ukiangalia kwamba ndama ananyonya, utaona kwamba anatoka kama povu, au mwenyewe kwa sababu una akili unaweza ukafahamu kwamba sasa hivi maziwa yashatoka ziwani, uko ziwani kwa mama yake, ndio unamfunga unaanza kumkamua.
Moja kwa makadirio anaweza kutoa lita ngapi za maziwa?
Takriban ambazo tushazoea kukamua anaweza akatoa lita 2 au lita 3.
Kwa hiyo kwa idadi ya ng'ombe mlokopo nao ambao ni wa maziwa, kwa siku mnakadiria kutoa lita ngapi?
Toa 30, lita 30.
Kwa asubuhi peke yake au mpaka jioni?
Asubuhi peke yake.
Na jioni pia huwa mnakamua?
30 na zaidi kwa sababu ametoka malishoni.
Kwa hiyo makadirio ni lita 70 na kuendelea. Huwa mnayatumia wenyewe, huwa mnasambaza, mnauza kwa njia gani labda?
Tunapeleka kiwandani, then na kuna wateja biri, yani wateja wanao, yani walishajiwekea kwamba watakuja kuchukua maziwa, kwamba wanabiri na sisi pia tunapeleka kiwandani.
Nikurudishe nyuma kidogo. Nilikuwa nataka nijue maandalizi kabla hujaanza Kumkamua huwa unafanya maandalizi gani, vifaa na vitu vyote ambavyo unatumia kukamulia?
Ndio. Kwanza kabisa unatakiwa kwanza kabla hujaingia zizini kukamua, unatakiwa kwanza unawe mikono na sabuni takata, maana umeshika vitu vingi. Then unatakiwa uswaki kwanza. Piga mswaki, unajua kwamba ukipiga mswaki lazima unawe uso. Then unatakiwa uchukue yale mafuta ya asili ambayo ng'ombe hata kumshika hivi hawezi kumnaniliu mwanae, kwa sababu kuna mafuta sisi kama sisi watu tuna mafuta mengi mengi ambayo kaka ng'ombe hapendi ya mafuta, anaweza akasumbua sana, sababu nahofia nzi wataingia labda kuchafua maziwa ya watu maalum, si ndio kaka eh? Yeah. Na mavazi ya kuingia zizini unatakiwa uvae hivi. Sisi tuna mavazi mengi lakini unatakiwa uvae hivi. Kwa nini? Kwa sababu unaingia zizini, ng'ombe wanapiga na ng'ombe wanasumbua. Kwa hiyo unatakiwa ukae, yani ukae kikamilifu.
Sawa sawa, huwa nasikia kwamba usipovaa kama jamii yenu ng'ombe huwa wanakimbia. Ikoje hii?
Ndio, kwa sababu yeye ni mwanzo, wanasemaga mwanzo unavyoanza ndio itakavyokuwa. Kwa sababu tumeanza mwanzo kwamba ukivaa hivi ndio unaingia zizini, basi washazoea. Lakini ukivaa tofauti na hivyo watasumbua sumbua kidogo, lakini si sana.
Sasa kwa mfano mimi nimemfunga hapo, wewe umemfunga na naweza nikamkamua?
Huwezi, kwa sababu alishazoeshwa hivi na wana akili pia.
Ni ajali gani huwa mnazipata mara kwa mara ukizingatia wewe kama mwanamke huku zizini zinazohusu na ng'ombe?
Kwamba unaweza kupata ajali, wanaweza kukupiga, then na wanaweza kukupiga teke wakakuvunja mkono. Kwa hiyo unatakiwa ujihadhari kwanza kabla hujaenda kukamua, kwanza ujiandae kwanza, kwa sababu ni wanyama pia, si wanadamu.
Ushawahi kupata ajali yoyote kuhusu ng'ombe?
Ndio.
Ipi?
Nishawahi kupasua kibuyu na nishawahi kuumia kidole hiki hapa, kilikosa nguvu kwa sababu walipigana na mimi huyu naye mkamua, kuna mwingine akampiga huko nikaanguka, kidole kika stroke kidogo.
Kwa kawaida nimeona jamii nyingi za Wamasai huwa wanawake ndio kama mnawajibika katika ukamuaji wa maziwa, au ni desturi au ni sheria tu au ni wewe maamuzi yako?
Niwe maamuzi yako au desturi iliyowekwa na muongoza mji.
Sawa sawa. Kwa hiyo kumbe sio lazima awe mwanamke, hata mwanaume anaweza kukamua.
Yeah. Kwa karne ambayo tulionayo sasa, sio lazima mwanamke akamue. Sasa hivi tunawajibika, maana Rais wetu Magufuli amesema hapa kazi tu. Kwa hiyo wewe ukikaa mwenzako si lazima tusaidiane. Yeah, kwa hiyo ni hapa kazi tu. Mwanaume mwanamke wote tunawajibika.
Na kuhusu usambazaji
Usambazaji wa
wa maziwa, nani anakuwa anasambaza?
kuna wahusika wanakuja kuchukua maziwa yao hapa nyumbani, si kwamba tunakamua, wanakuja kuchukua, tunapima labda.
Kwa hiyo uko kama mapumziko fulani.
Yeah.
Kwa hiyo unaendelea chuo au advance?
Naendelea chuo.
Kutokana na jamii ya kwenu, nadhani basi hata masomo yako chuoni yatahusiana na mambo ya kwenu, au wewe uko tofauti kidogo?
Hapana, sipo tofauti. Bado tu nimebase kwenye jamii yangu.
Unaenda kusomea kozi gani?
Na ni mimi naenda kusomea ujasiriamali. Napenda sana tourism. Ndio maana umeona hivi. Yaani hapa ninavyotembea kwenye mazingira yetu bado tunachunguza, napenda kuchunguza sana.
Sawa sawa. Sasa nataka nione iko kibuyu kinachukua lita ngapi kwa mfano ikijaa?
Lita 3.
Lita 3.
Maana kuchungulia kwa ndani kwamba kuna wingi huko ndani.
Sawa. Kumbe kikubwa hiki. Hiki huwa mnatengeneza au ni kinakuwaje?
Natengeneza mwenyewe.
Kwamba kuna mimea au ni unaamua kuunganisha tu?
Kuna mimea inaota yenyewe ikiwa ya kijani. Unaleta, unaikata vizuri, unaikausha juani au unaipika. Ukiipika ukishaona kama imeiva fulani hivi kuna moto moto ndani, unachukua unaweka juani kwa utaratibu. Ukiangalia hivi, piga kelele, ipige hivi. Napiga kelele yake ya tofauti kabisa. Kwa natengeneza mwenyewe.
Kwa nini huwa mnapenda kukaa kijamii hivi kwa pamoja na sio kwa mfano wewe ungekuwa na nyumba yako, mwingine nyumba yake, nyumba yake, yani zingekuwa nyumba nyingi nyingi? Kwa nini huwa mna jamii kwa pamoja?
Hapana, hatujakaa kijamii zaidi. Si kila mtu na nyumba yake.
Na nyumba moja hapa.
Nyumba hii inatengenezwa.
Naomba kwenye matengenezo.
Umeolewa?
Ndiyo, nimeolewa.
Unaweza kuonyesha mmeo labda atakuwa na nini?
Yule pale aliyekaa pale, huyo aliyeshika fimbo, huyo ndo mume wangu.
Sawa sawa. Ni tamaduni au ni vitu gani Masai nasikia anaoa mke zaidi ya moja?
Hapana, ni kwamba amejiwekaje. Ya, sio lazima. Karne ya sasa tofauti na mwanzo.
Maana nadhani niingie kidini zaidi kwamba Wamasai wote ni Wakristo kama sikosei, na wenye dhamana ya kuoa mke zaidi ya moja nadhani ni Waislamu, au nyinyi mnafuata sana yani utamaduni kuliko dini?
Yeah. Naomba unielewe vizuri mtangazaji, kwamba ni sio lazima Wamasai wote ni Wakristo. Hiyo unachagua dini yako. Kwamba rais mwenyewe amesema chagua dini unayoipenda. Kwanza mimi na anko wangu ambaye ni Muislamu, na bado ni mtu mzuri kwetu, hatujamtenga kwa sababu anachagua anachokitaka. Yeah. Na ukioa mwanamke, yani ukioa wanawake wengi ni desturi ambayo labda imewekwa na jamii au mwenyewe anajisikia. Yeah.
Sawa sawa, tuame kwenye hiyo mada. Hawa ng'ombe huwa mnachanga au wote ni wa mtu mmoja?
Ni watu tofauti tofauti.
Na unatumia alama gani kujua huyu ng'ombe wangu, huyu ng'ombe wangu na huyu ng'ombe wa fulani?
Mfano huyu hapa hana heleni. Huyu hapa namjua kwamba ni wa kwangu. Kuna zilizokuwa na heleni kama hii, huyu hapa.
Namba kabisa. Hizo namba ni naona 4531. Huu ni ng'ombe wa 4000 au ni ng'ombe namba ngapi yani? Sijaelewa.
Hujaelewa?
Naona kama plate number hivi.
Inawekewa hii kwa sababu yani niaba ya wote, yani hivi namba zote zinafanana na imewekwa na wale wataalamu, wale wagunduzi waliogundua kitu.
Namba zote zinafanana? Sawa sawa.
Kwa hiyo imewekwa, yani unaona TTA, yani Tanzania, yani tumeruhusu kwamba kuwavalisha.
Sawa sawa. Na huyu wa kwenu naona kama mmemchana masikio.